Yes bana, karibu sana, tuendelee kuzungumza lugha moja, tuzungumze kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo ni Alhamis na Alhamis ya siku ya vileo ambayo watu wengi pia wanaita Alhamis ya kitambo. Sisi tunazungumza masuala ya hivi sasa au vipi? Tuzungumze michezo na tunazungumza klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga na baadhi ya wachezaji ambao kimsingi hawajaonekana kwenye mechi kadhaa za hivi karibuni. Hapa namzungumzia golikipa Metacha Boniface Mnata, lakini pia nyota Farid Mussa Malik na nyota wa zamani wa Simba ambaye yupo kwenye kikosi cha Young Africans hivi sasa, kiungo wa mpira namzungumzia Jonas Gerard Mkude of course, na taarifa zake ninazo hapa. Utapata kujua pia kuhusiana na maendeleo yao na nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuzipata kuzinyaka taarifa zetu na kila kitu kitakaa vizuri kabisa. Ifahamike kwamba klabu ya Young Africans kwenye ligi mpaka inacheza mchezo wake wa tano imefanikiwa kupata alama 12 peke yake, alama tatu nyuma ya kinara wa ligi hiyo kwa maana ya klabu ya Mnyama Simba, lakini pia alama moja nyuma ya kikosi cha Azam ambacho kinashika nafasi ya pili kwenye msimamo, Yanga wakishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Sasa kwenye mechi za hivi karibuni hususan mechi pia ya jijini Mwanza kati ya Young Africans na Geita, wamekosekana pia nyota kadhaa, lakini pia miongoni mwa nyota ambaye amekosekana pia ni Metacha Boniface Mnata, lakini pia Farid Mussa kuna kitambo pia hajaonekana kwenye kikosi cha Young Africans pamoja na Jonas Gerard Mkude. Sasa nyota hao watatu wa Young Africans wamerejea kwenye kikosi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi inayofuata. Mechi inayofuata Yanga ni dhidi ya Azam FC, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ambao unatarajiwa pia kuchezwa uwanja wa Mkapa Estadio de Benjamin, mechi ikifanyika Oktoba 25 pale Dar es Salaam. Sasa Metacha Boniface Mnata, Farid Mussa Malik na Jonas Mkude hawakuhusika kwenye mechi tatu zilizopita, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo pia matatizo ya kifamilia na kuna kesi pia nyingine hapo za utovu wa nidhamu, lakini sasa wameitwa kambini kujiandaa na mechi zijazo. Mechi ni dhidi ya Azam, ni mechi ambayo ukiitazama utaona namna gani ambavyo ni mechi ngumu kulingana na nafasi zao. Azam wana alama 13, Yanga wana alama 12. Kama Yanga wanashinda dhidi ya Azam watafikisha alama 15, wakati huo pia wakiwaombea mabaya Simba kwenye mechi yao inayokuja. Lakini kama Yanga wanapoteza huu mchezo na Azam wanashinda, Azam watafikisha alama 16 akiombea pia mabaya Simba kwenye mechi inayokuja ili kuweza kuongoza msimamo wa ligi kuu. Ni mechi fulani hivi ngumu, mechi fulani hivi ya kibabe ambayo itafanyika tarehe 25, anazungumzia mwezi wa 10 mwaka 2025, kwa sababu ligi hivi sasa imesimama kwa muda kutokana na kupisha pia ratiba ya timu za taifa ambazo kimsingi zinakwenda kucheza michezo kadha kadhalika, mechi za kirafiki na mechi nyingine za kimataifa. Sasa Metacha Mnata na Jonas Gerard Mkude walidaiwa kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Metacha na Mkude. Mkude, matukio kama haya yamekuwa sio story kubwa sana yeye kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, hata alipokuwa Simba ambako amedumu pale toka mwaka 2012, naye pia amekuwa na matukio kama hayo pia ya utovu wa nidhamu. Sanjari pia na Metacha Boniface Mnata, mnakumbuka pia kipindi cha nyuma hivi kuna wakati pia aliwatukana mashabiki wa Young Africans kwa kuonyesha ishara fulani hivi ambayo ilikuwa inaashiria matusi. Sasa wote wa Metacha Boniface Mnata na Mkude wanadaiwa kwamba wamesimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, lakini tayari wamesharejea kambini. Na kocha wa Yanga Miguel Gamondi yeye anasema kwamba atatumia kipindi hiki pia cha mapumziko kuboresha kikosi chake na kuleta usawa pia ndani ya kikosi. Kwa hiyo Metacha Mnata na Mkude, ishu kubwa ilikuwa ni kwenye eneo hilo la utovu wa nidhamu, lakini Farid Mussa Malik akiwa na ruhusa maalum na alikosa mechi ya marudiano dhidi ya Al Merrikh, alikosa mechi ya EF pia Mbogomaji ambayo Yanga walipoteza 2-1 na mechi ya Geita Gold ambayo Yanga walipata ushindi pia magoli 3-0. Farid Mussa Maliki kama ulikuwa umfahamu, huyu ndo mchezaji of course mwenye nidhamu pia kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia ni mchezaji mwenye hofu sana ya Allah. Yeye ni Muislamu, kwa hiyo ana hofu sana ya Allah, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa Yanga pia kwa wakati. Na kumbuka pale alitokaga Azam kabla kuelekea kule nchini Spain kule ambako alicheza soka. Kwa hiyo anarejea pia kwenda kujiandaa na mechi dhidi ya klabu yake ya zamani Ya wana tamtamu, wana lambalamba Azam FC. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hiyo ni taarifa kutoka kwa wananchi, klabu ya Young Africans ambayo mimi nimeamua kukupenyezea wakati huu. Kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kule. Jina ni moja tu kwa maana ya VOT_media, alafu kila kitu kinakuwa bie, kila kitu kinakuwa safi kabisa na unakuwa umepata zile taarifa ambazo kimsingi ulistahili kuweza kuzipata. Asante, uwe na Alhamis njema. TBT pia iwe njema kwako kama utakuwa na kumbukumbu pia ya kilichotokea miaka ya nyuma, basi uwe na kumbukumbu njema. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.